Exclusive za Imelda Mtema. Exclusive za Imelda Mtema.
Naitwa Imelda Mtema na leo ni siku nyingine kupitia Exclusive ya Imelda Mtema naenda kuzungumza na yeye anapenda kujiita Mama Boys. Siku hizi ni Mama Boys kutoka kwenye usichana ameingia kwenye umama. Huyu anatambulika kama Pili Kitimtim, lakini jina lake aliopewa na wazazi wake anaitwa Gladness Kifaluka. Tuko naye tunaenda kuzungumza mambo mawili matatu tangu alipojifungua na mpaka sasa hivi na jinsi anavyowalea watoto wake wawili huku akipiga kazi nzito sana ya kuhusiana na comedy. Glad, mambo.
Poa poa.
Unaendeleaje?
Salama kabisa.
Mama, unalea lakini kama ulei.
Kwa nini? Nimechoka, nimeshazeeka maskini. Shazeeka, nilijua tu. Shazeeka eh?
Haujazeeka.
Okay.
Unaonekana unapendeza. Nafikiri uzazi haukupi stress au unakupa stress?
Na hisi stress iko katika kila mama. Kila mama lazima utakuwa una stress. Kama unavyojua hakuna kulala. Yaani mimi ni popo. Yaani nyumbani kwangu hata kama kuna mtu alikuwa anataka kuiba asahau. Masaa 24 niko macho mama. Kwa hiyo ulezi una changamoto yake, lakini every time when I'm nikiwaangalia watoto wangu, we nasema inyeshe mvua lishuke jua, mimi I'm fine. Yeah.
Unafikiri unavyosema kwamba ni popo au ni ile kuhangaika utampa maziwa au yule mwingine mdogo atataka kunyonya mpaka saa 10 ikoje?
Iko hivyo kwa sababu kama unavyojua na watoto wawili na wako
Wameongozana.
Kwa hiyo kama unaweza kukuta huyu hapa unatakiwa unyonyeshe, mkubwa kashapata mawivu, anataka umbebe mgongoni. Yaani kuna siku unaweza kukuta nimebeba mdogo hivi nanyonyesha na huyu mwingine yuko mgongoni. Sijui umeelewa? Lakini I love that kwa sababu ni watoto wangu and I'm very grateful. Mwenyezi Mungu amenipa. Kuna baadhi ya watu au wanawake wanatafuta watoto hawapati, lakini mimi kaamua kunipa. Kwa hiyo chochote kinachokuja, mimi I'm fine. Kwa hiyo siichukulii kama changamoto, nachukulia kama ni new experience.
Na kwa Glad, unajua imekuwa ni tofauti kwako, we ni msanii na unapiga kazi na ile kuzaa mezaa hivi mwaka kidogo kitu kimeingia tena. Hii kwako uliamua au ilitokea bahati mbaya?
Mimi nilipanga. Naweza nikasema kila kitu kinachotokea kwenye maisha yangu huwa mimi napanga. Huwa napangaga. Kwa hiyo haikuwa bahati mbaya eti nime i alafu a alafu i a a. Mimi nilipanga kwanza nikasema kwamba natamani nikiwa nimefikisha miaka 30 huko niwe tayari nilishamaliza kuzaa watoto wangu wawili, niwe nishamaliza kila kitu. Ili kuanzia hiyo 30, hiyo third chapter, kuanzia 30 kuendelea huko mpaka maisha ambayo Mwenyezi Mungu atakayonipa. Mimi ni kazi na kuenjoy maisha.
Umesema kwamba ulipanga watoto wawili ukishazaa, kwa hiyo ina maana hawa basi tena uongeze.
Hapana my friend. Dada mtangazaji, mimi naomba niishie hapa, niwaachie vijiti. Wa mama wengine waendelee, wao wanaweza, mimi nimeshindwa.
Wewe uzai tena.
Mimi kidogo siwezi nikasema kwamba sitozaa tena. Lakini hapa ndani ya miaka 10 hapa.
Kipindi ambacho kwa mjamzito ulikuwa unashare vipicha, saa nyingine unasema nimelia usiku leo, leo mara sijui nini, hii mimba ya pili hii ikoje?
Sasa hii ya pili ndo ina kisirani. Sasa hii ya pili ndo kiboko kabisa. Kulia mimi, kusimama barabarani nikaanza kupiga yowe, kwangu ilikuwa kawaida mbona? Mtaani leo kwa nakaa. Walikuwa wamesema cha kulia yule leo hajalia. Nilikuwa nalia. Yaani sijui kwa sababu gani mtoto wangu kanifanya kitu kama hichi.
Kwa kwenda barabarani tu unalia.
Yaani nataka niende nikakae na masela huko. Sana sana nilikuwa napenda masela wa mabodaboda uselani, yani usela, yani watu wamekaa hivi, mimi ndo nataka nikakae pale katikati. Kwa sababu yani nilikuwa napenda kutritiwa, nilikuwa napenda watu waniambie jamani, jamani. Basi nikaona huku sipati, kaenda zangu pale kwa bodaboda, nakaa kwa masela, naweza nikashuka barabarani nikalia. Napenda kuendesha gari usiku, nilie huku napiga yowe, nashusha madirisha yote, natembea huku napiga yowe.
Na hii kwenye kulia ilikuwaje? Na pia ilikuwa inaleta changamoto gani? Unatoka nyumbani unaenda barabarani kulia.
Mimi kwa kweli mimi sijui mimba zina matatizo gani. Sasa hivi hata ukiniambia nilie, hata sidhani kama chozi linaweza likatoka. I think ni mood swings za mimba. Kwa hiyo nahisi mimba yangu ya pili ilikuwa ina kisirani, ilikuwa ina too much demand, ina demand vitu vingi sana.
Imeshawahi kuletea matatizo hata kwa watu wako karibu?
Nimekosana sana na watu, nimepoteza marafiki sana, nimepoteza watu wa muhimu sana kwa kupitia mimba yangu ya pili, kusema cha kweli. Yani ilikuwa inafukunyua fukunyua kila details. Mimba ya pili ilikuwa yani kama CIA. Fukunyua makaratasi, kwa nini hujafanya hivi? Kwa nini hujafanya hivi? Wewe ni rafiki yangu, unataka, yani ilikuwa too judgy. Unavyojua sasa hivi watu wana stress, jua ni kali kama unavyoona hivi, tena mtu uje umletee drama. Mimba upate wewe uletee mi drama. Kwa hiyo nimejikuta nimepoteza watu, marafiki, nimepoteza marafiki, nimepoteza ndugu jamaa na marafiki. Baada ya kujifungua wengine niliwaomba msamaha. Unakuja unakuta kwenye WhatsApp kumbe ulishamtumia mtu bonge la message. Ulishamtumia. Kama mimi na mdogo wangu mpaka sasa hivi hatuongei.
Kisa ujauzito
Mdogo wangu wa kiume, yes. Hatuongei. Nasikia nilifanya balaa.
na hujamtafuta.
Nimemtafuta lakini ameniambia it's okay. Lakini unamuona hapa hajamaliza. Yaani nilileta drama kubwa sana. Nilileta drama kubwa sana. Yaani nilitoka hapa nikaenda nikafanya fujo, mpaka nasikia aibu Mungu wangu. Vitu nilivyovifanya. Ana haki ya kutokunisamehe. Na nitaendelea kukuomba tu msamaha mdogo wangu mpenzi, kaka yangu, nisamehe tu popote ulipo. Niliyoyafanya haikuwa mimi. Ilikuwa ni mimba. Na baadhi ya marafiki zangu mnisamehe tu kwa sababu haikuwa mimi, ni mimba.
Glad sasa na kwenye hivi karibuni kwenye upande, tuje kwenye upande wa mambo ya urafiki, na kuna sana sana sana, yani uko na Nandy hata kipindi cha ujauzito, nafikiri ujauzito wa mtoto wako wa kwanza, Wa kwanza ulikuwa na wote mlikuwa mna mimba sawa, Na wote mkaa sijui mko sehemu mnaenda sehemu mbalimbali mko sawa mko nini, hii vipi?
Nandy sio rafiki yangu. Nandy ni mwanafamilia. Kwa hiyo Nandy ni mwanafamilia wa muda mrefu, ndio ilitokea mimba ya kwanza tukajikuta tu wote from no.
Au mlipanga?
Hapana. Sasa unajua tukipanga inakuwa kama sasa naenda kufanya tukio jeusi na wewe nenda kafanya tukio jeusi. Lakini haikuwa hivyo, ilikuwa tu kwamba imetokea tu pamoja. Wa pili mimi nilikuwa nimepanga, mimi akaniambia ndugu yangu mimi bado.
Lakini unajua mimi sijui labda mimi nakumbuka kabla ya kwanza kumuona Nandy, rafiki yako mkubwa alikuwa Gertrude Mwita Kibibi kama sikosei, au niko tofauti?
Hujakosea kabisa. Mekucha.
Ikoje? Yani sasa hivi sikuoni naye, na mlikuwa mpaka mnaimba mpaka TikTok, vitu vilikuwa ni vingi.
Ni Gertrude Mwita sio rafiki, ni mwanafamilia. Na kama unavyojua wanafamilia, wanafamilia wapo, tupo, sema tuko nahisi off camera kidogo maybe, au labda kila mtu yuko busy kwa sasa, as niko kwenye uzazi so busy. Hata kama unavyoona Nandy hujaniona naye muda mrefu sana, kuanzia mwaka jana huko alikuja tu nahisi alivyojifungua. Lakini mimi na Gertrude I think we are fine. Nisema tu kila mtu ana mambo yake for now.
Kwa hiyo hakuna beef lolote.
Hatuna bifu kwa sababu mimi na Gertrude tumeishi vizuri kwa amani. Ni sijawahi ku cross limit, hajawahi ku cross limit. Kitu kikubwa ambacho labda kinawatenganishaga wadada wa mjini au wadada wengine ni masuala ya kuchukuliana mabwana, ambao mimi na yeye hatuna, tunaheshimiana sana. So tupo, labda hatujaweka labda vitu mbele ya kamera as always.
Maanake watu wamewazoea na watu wanajua watu wanaopendana mara nyingi wanakuwa sana kwenye kamera pamoja.
Yes, na pia kipindi kile tulikuwa sana kwenye kamera. Lakini mimi sasa hivi mtoto wa kwanza, tukaja mtoto wa pili, yaani unaniona sio sana, niko na vitu vyangu sana sana. So kuwa wanafamilia bado tuko, tunapigiana simu, tunafanya hivi, yeye kaenda Sauzi huku anashuti Uba, kaenda huku, mimi na masuala yangu ya watoto na masuala ya kushuti. Kama tukionana, yani tunaonana kwenye vitu ambavyo huwezi hata kufanya hivi, kumrekodi mwenzio. Alafu tunaona kwamba we are family, what are we showing?
Pili, ukiangalia sana komenti nyingi watu hata ukiposti vile mtoto anapanda, yani mmoja akatokea akasema yani Pili na wish unionyeshe baba wa mtoto, yani natamani kwenye
Hebu nijipepe kwanza. Ye kama nani anawish?
anatamani yani aone, yani Aone tu baba wa mtoto angalau.
Yeye ni nani? Ni mama mkwe au anayetoa nani karatasi za vizazi na vifo, au yeye ni taasisi gani? I have to know. Kwa sababu I think ni mimi. Kila mtu ana privacy zake, unajua eh? Kwa mimi sijapenda kumweka baba watoto public. Ila ikifikia muda ambao hautofikia, ukifikia tutaweka. Ila hautofikia, hauwezi kufika.
Itachukua muda sana.
Yeah. Napenda kutenganisha hayo maisha. Mtu akidili na Gladness, adili na Gladness anavyojua yeye, amtukane anavyotaka yeye. Mtu akidili na Pili, adili na Pili anavyotaka yeye. Lakini sasa haya ni masuala ya familia. Yeah. Na unajua watu ambao tuna date nao bwana, ndio watu ambao wanatufanya tujisikie happy. Unaona? Sasa ukinikosa mimi ukienda kupiga kule, utakuwa kama umetikisa nyumba nzima hivi. Kwa bora wewe nipige mimi, mimi nitaenda kulia kwake we. Kesho nitakuja vizuri. Yes. Yeah.
Nataka tuongelee kuhusu hii hapa ya Female Standard Comedy Search. Hii ikoje na unaiweka vipi na watu wakaeje, mkao gani?
Kwanza watu wakae mkao wa kula, kwa sababu kama unavyojua nimeshasema ni female stand up comedian. Kama unavyojua platform nyingi sana, wako wanaume wengi, wako wanaume wengi, na mimi nilikuwa mmoja wapo wa maperformer wa hizo hizo platform kwenye comedy. Kwa hiyo nimekaa nikaangalia nikaona kuna uhaba wa wanawake, na kuna wanawake wapo lakini tu wanauoga, na kuna watu wengi wana vipaji huko mtaani, sema hawajui waanzie wapi. Sasa mimi nimeonyesha njia kwamba tunaanzia hapa. Njooni Jumamosi tukutane tuanzie hapa. Una kipaji chako, hapa ni sehemu salama.
Kwa hiyo unaniambia hata mkoani unaweza mtu mpaka Jumamosi akafunga safari?
Sogee. Kama wewe uko mbali mpaka Jumamosi, wewe funga safari, sogea mpaka hapa alafu tufanye kazi. Na unavyojua mimi ni mwanamke, siwezi nikakudai nani rushwa ya ngono. Umeelewa eh? Kwa hiyo waje wanawake zangu, mtakuwa mikono salama. Kama una kipaji cha kuigiza, we njoo huko mkoani, sogea vizuri vije vikukute hapa. Usijali kuhusu rushwa ya ngono kwa sababu hapa hakutakuwa.
Mimi nakushukuru sana Glad, nafikiri nitakuja kuona watoto nyumbani.
Asante sana. Usije mikono mitupu Imelda.
Exclusive.
Nitakuja na vitu.
Oh.
Exclusive za Imelda Mtema.
Ya namu mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri tulikuwa na wakati mzuri sana na Glad Kifaluka, wengi wanapenda kumfahamu kama Pili Kitimtim. Ameweza kuweka mambo mengi, ameongea mambo mazuri na vitu vingi ambavyo wewe utakuwa ulikuwa unataka kuvifahamu. Hope umeshavijua. Mimi naomba nikushukuru sana, ulikuwa na mimi Imelda Mtema nyuma ya kamera. Naomba uendelee kutizama Global TV. Asante.
Exclusive za Imelda Mtema.
Ni producer wa muda mrefu sana. Nimekuwa nikifanya hii kazi kwa muda na nimekuwa nikisapotiwa na watu mbalimbali. Kama unavyojua safari ya mtu huwezi ukaianza mwenyewe. Kwa hiyo mimi kwanza na watu ambao wamenisupport kwenye safari yangu, wamenishika mkono. Kwa hiyo ningependa kwanza niwashukuru kwa kunishika mkono. Watu wanaojulikana na wasiojulikana wamenishika mkono mpaka nimefika hapa. Hivyo na mimi sitaki kuwa mchoyo wala mbinafsi, na mimi pia ningependa kushika wenzangu mkono kama mimi nilivyoshikwa mkono na watu mbalimbali. Kwa hiyo nikasema ni muda muafaka mimi kama Gladness Kifaluka kushika wanawake wenzangu mkono, kwa sababu kama nilivyosema sitaki kuwa mbinafsi, na pia natamani kuacha alama kwenye jamii, kuacha alama kwenye hii industry, kuacha alama kwenye huu mkwaju wa wachekeshaji. Kwa hiyo nimetamani sana kushika mkono wanawake wenzangu. Pia labda mnaweza mkajiuliza kwa nini wanawake? Ni wanawake kwa sababu wanawake tunaweza, na wanawake tukisapotiwa tunaweza, kama mimi nilivyosapotiwa nikaweza. Kwa hiyo basi ningependa kuwatangazia rasmi kwamba kuanzia sasa tutakuwa na kitu ambacho kinaitwa Female Stand Up Comedian Search. Hii ni platform ambayo tutakuwa tuna search wanawake tu. Kama tunavyojua kwenye industry ya stand up comedy, ni wanaume wako sana. Kila vikundi, kila platform kuna wanaume. Sio kwamba wanawake hawapo, la hasha. Wanawake wapo. Sema hawajapata mtu wa kuwashika mkono, wa kuwasaidia in one way another. Na mimi niko hapa kuwaambia wasijali.
The wait is over. Niko hapa kwa ajili wa kuwashika mkono, na kama unavyojua tumetoka mbali na kuna changamoto nyingi sana, na mimi kama comedian wa kike ni mhanga wa changamoto hizo, nimezipitia na ninazijua. Ndio maana nimeamua kusimama kidete kushika hili swala. Na katika mtanange huu sitokuwa mwenyewe kwenye kutafuta hao watu, kwa sababu lengo na madhumuni tunataka tutafute cream kali nzuri, wanawake ambao wanaweza wakasimama wakachekesha. Tukisema female stand up comedian, we mwenyewe ukiangalia performance unasema yes, this is what I want. So kwenye mchakato huo nitakuwa na majaji watu nguli kabisa ambao watanisaidia mimi kupata hiyo cream ninayohitaji. Katika majaji ambao watakuwepo nitakuwa na Mpoki, kama mnavyomjua, ni mtu nguli sana kwenye hii tasnia, ni legend, naye amepita bato za uchekeshaji za sanaa, kwa hiyo anaelewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye atakuwepo kama one of the judges kwenye hii platform. Then tutakuwa na Evans Bukuku. Jamani, ukiongelea stand up comedy, Evans Bukuku huwezi kuacha kumtaja. Na kama unavyojua Evans Bukuku ana testi ya kizunguzungu. Kwa hiyo nataka hawa wadada wawe wana testi zote za Uswahilini na za uzungu. Kwa hiyo Evans Bukuku pia atakuwa one of our judges. Alafu tuna Zamaradi Mketema, huyu ni mama wa jicho la tatu, mimi naweza kumuita hivyo. Yuko kwenye tasnia kwa muda mrefu sana, na hawa watu mnapowaona pale ni timu yangu ya majudges, ndio itakuwa inanisaidia mimi kupata female stand up comedian. Nipende kuwashukuru kwanza kwa kukubali kuniunga mkono katika mchakato wangu, sababu sio rahisi, najua watu wengi wana mambo mengi, lakini wameona hichi ni kitu and wametaka kuwa part of it. Na nipende pia kutangaza media partner ambao tutakuwa nao, ambao ni Zamaradi Media, ambao ni Zamaradi TV channel namba 400, komrazi 413, ambao watakuwa wanasimamia kama media partner wetu. Na kama unavyojua huu mchakato ni endelevu, hatutoishia hapa. Tutawatafuta popote walipo, tutawapata, tutawatrain, tutawafanyia kila kitu tupate ile cream ambayo itaweza kusimama mbele yenu. Pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kila mtu ambaye alifika hapa, na ndugu waandishi wa habari, ningependa kuwaomba mnisaidie kwa sababu huu ni wito. Kwa hiyo naombeni mnisaidie kufikisha hii habari popote mtakapoenda. Kama kuna msichana mwenye kipaji popote alipo, asikie habari hii. Kama kuna mtu yoyote, uwe mama, uwe bibi, uwe kikongwe, uwe ajuza, uwe nani, ukihisi tu mimi nina kipaji, njoo. Njoo, sisi tutakusaidia kukuonyesha kwamba kweli una kipaji cha kuchekesha. Na nipende kutangaza rasmi audition yetu kubwa kabisa ya female stand up comedian itaanza rasmi tarehe 16 ambayo itakuwa ni Jumamosi, maeneo ya Zamaradi TV Mbezi. Maelekezo zaidi tutatoa ni wapi, ila kuanzia saa 4. Yoyote, naombeni mwanamke yoyote, binti yoyote, unahisi una kipaji cha kuchekesha, karibuni. Mimi nitakuwa nimesimama pale nikiwasubiri nyie, nikihakikisha nacheka kama mazuri. Nacheka kwa sababu najiona wito huu wataukubali na sitokuwa tena mwenyewe, nitakuwa na wengi wengi. Yaani.
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 0659 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia ya sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.